Wapendwa wa Mwenyezi Mungu, Bwana asifiwe. Ashukuriwe Mungu kwa wingi wa baraka zake na fursa hii ya kujifunza maneno haya ya uzima. Ni mwendelezo wa masomo yetu ya patakatifu na mpango wa ukombozi. Ninakualika katika majifunzo haya. Ni mimi mtumwa wa Mwenyezi Mungu, Mchungaji Fulgence Mangosongo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Liko somo jingine tena la pekee mbele yetu lenye kichwa kinachosema saa kuu ya wakati. Saa kuu ya wakati. Na kabla tujaendelea, basi nikualike tuombe, tualike uwepo wa Mungu tunapoendelea kujifunza. Basi tuombe. Baba mwingi wa rehema, tuko mbele zako mimi na mtazamaji katika majifunzo haya. Tunanyenyekea chini ya ukufunzi wa Roho Mtakatifu, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu, amina. Saa kuu ya wakati. Tunasoma kitabu cha Wazee na Manabii UPH 2021, sehemu ya kwanza, sura ya 29, uadui wa shetani dhidi ya sheria, ukurasa wa 355 hadi 356. Kama unavyoona kwenye skrini yako, Kiingereza ni PP 342, paragrafu ya kwanza. Sasa ninachukua kitabu ili tusome pamoja na wewe, ili tufuatilie mambo haya tuone jinsi yalivyo. Nachukua kitabu cha Wazee na Manabii. Hiki hapa. Kama nilivyotangulia kusema, hiki ni UPH. Unaiona nembo ya UPH hapa, Ufunuo Publishing House. Ninarudia tena, sisomi kitabu ambacho kiko akitoki kwenye publishing houses zetu. Hiki kinatoka Ufunuo. Sasa ukurasa wa 355, hii ni sehemu ya kwanza, Wazee na Manabii. Ukurasa wa 355 kuna maneno haya na ukurasa ule 356. Nasoma: mpango mkuu wa ukombozi huwa na matokeo ya kurejesha ulimwengu kikamilifu katika fadhila ya Mungu. Vitu vyote vilivyopotezwa kwa sababu ya dhambi vinarejeshwa. Si mwanadamu peke yake, bali dunia pia inakombolewa ili kuwa makazi ya uaminifu milele. Kwa muda wa miaka 6,000 Shetani amepambana ili kudumisha umiliki wa dunia. Sasa kusudi la awali la Mungu katika kuiumba linatimizwa. Watakatifu wake aliye juu wataupokea ufalme na kuumiliki huo ufalme milele, naam hata milele na milele. Danieli 7 mstari wa 18. Angalia, tafakari vizuri nukuu hii. Jambo la kwanza, mpango mkuu wa ukombozi huwa na matokeo ya kuurejesha ulimwengu kikamilifu katika fadhila ya Mungu. Mpango mkuu wa ukombozi. Angalia, hii ni patakatifu na mpango wa ukombozi. Kwa hiyo unaposema mpango mkuu wa ukombozi, ni lazima uwe umefunuliwa katika hema takatifu. Huduma ya Yesu duniani, huduma ya Yesu patakatifu mbinguni. Kwa hiyo mpango mkuu wa ukombozi umefunuliwa kupitia patakatifu. Kwa hiyo mpango mkuu wa ukombozi uliofunuliwa kupitia patakatifu, huu mpango wa ukombozi umefungamanishwa katika muda. Hautoki tu hewani, umefungwa ndani ya wakati. Na ndio maana hapa anasema kwa muda wa miaka 6,000 shetani amepambana ili kudumisha umiliki wa dunia. Kwa hiyo mpango mkuu wa ukombozi upo ndani ya muda wa miaka 6,000. Wakati mpango wa ukombozi unafunuliwa ndani ya wakati wa miaka 6,000, huo wakati wa miaka 6,000 ndio nafasi ya shetani kutenda. Zaidi ya hapo hataweza kuendelea na kuendeleza uasi wake na mapambano. Kwa hiyo pambano kuu ambalo hii ndio inaeleza muhtasari wa pambano kuu, muhtasari wa Biblia nzima, patakatifu. Kwa hiyo pambano kuu muda wake ni miaka 6,000, na shetani amepambana ili kuimiliki dunia, mwisho wake ni miaka 6,000. Kwa mpango mkuu wa ukombozi huwa unalenga Na matokeo ya kurejesha ulimwengu kikamilifu katika fadhila ya Mungu. Katika fadhila ya Mungu. Sasa basi, tunaposema mpango mkuu wa ukombozi umefungamanishwa katika wakati, tunaona mwaka wa 31 hapa kwenye, tukitazama bango letu hapa, mwaka 31 AD, wakati Yesu anakufa msalabani, kwa mujibu wa Biblia na kwa mujibu wa roho ya unabii, ilikuwa imeshatimu miaka 4000 tangu anguko. Sasa kama ilitimu miaka 4000 na Yesu alipaa mbinguni mwaka wa huo wa 31, na kwa mujibu wa Hosea sura ya 6 mstari wa 2, na kwa mujibu wa Manuscript Release gombo la kwanza ukurasa 355 paragrafu ya kwanza, kuna miaka 2000 mingine mpaka kufika 2031, ukomo wa miaka 6000 utakuwa umekamilika. Kwa hiyo Yesu anakufa msalabani, miaka 4000 ilikuwa imekatika. Kutoka 2000 mwaka 31 Yesu anapaa kwenda mbinguni, kuna miaka 2000 atakayohudumu katika patakatifu mbinguni, chumba cha kwanza na chumba cha pili, ndipo ata mlango wa rehema utakapofungwa. Kwa hiyo mpango wa ukombozi umefungwa ndani ya wakati wa miaka 6000. Ndani ya wakati wa miaka 6000. Kwa hiyo ukitaka kujua saa kuu ya wakati ni nini, tunarudi katika hema takatifu, tunarudi katika patakatifu. Hapa tunacholewa ramani inayotuonesha muda. Hapa unabii wote umefungamanishwa katika patakatifu. Unabii huo umefungamanishwa ndani ya muda. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 6000 tunaufahamu mpango wa ukombozi unaanzia wapi, unakomea wapi, na baada ya hapo nini kitatokea. Miaka 1000 watakatifu tutakuwa mbinguni ili kutimiza miaka 7000 ya mpango wa ukombozi, miaka 6000 duniani, miaka 1000 mbinguni, na baada ya miaka 1000 mbingu mpya na nchi mpya zitaumbwa, umilele utaendelea. Bwana asifiwe. Sasa basi, kumekuwa na hoja, na hoja hizi zinatakiwa zipatiwe majibu. Hoja ni hii: mbona kuna mgongano wa nukuu za miaka 4000? Kwa hiyo kutoka tunaona kabisa miaka 6000 inagawanywa mara mbili, kuna 4000, kuna 2000. Lakini sasa mbona wakati Yesu anachukua ubinadamu kuna nukuu za nabii zinasema ilitimu miaka 4000? Mbona wakati Yesu anabatizwa mbona kuna nukuu inayosema ilitimu miaka 4000? Mbona wakati Yesu anakufa msalabani kuna nukuu iliyosema miaka 4000? Kwa hiyo tunachukua 4000 ipi ili tujumlishe na 2000 tupate 6000? Kwa hiyo kama 4000 Yesu anakufa msalabani, tukiongeza 2000 inatuleta 2031. Kwani kuna ubaya gani mwingine akachukua mwaka 27 ambapo pia kunatajwa miaka 4000 akajumlisha na 2000 ikamleta 2027? Kuna ubaya gani yule ambaye anachukua mwaka 4 BC ambao Yesu alikuwa amezaliwa mwaka 4 kabla ya miaka ya kupanda akajumlisha na 2000, kuna yeye aseme kwamba 2000 6000 inaishia mahali fulani, kuna ubaya gani? Tutachukua ipi? Kwa nini kuna mgongano? Je, hatuoni ya kwamba Ellen G. White hakukusudia kwamba miaka 6000 iwe ni muda fulani, ila alitaja tu kuashiria ukomo wa kitu fulani? Kwa nini tunaichukua sana hii miaka 6000? Hatuoni ni mgongano? Angalia hii nukuu inatoka, utaiona kwenye screen yako hapo hiyo nukuu. Inatoka Desire of Ages ukurasa wa 48 paragrafu ya 6. Nabii anasema, lakini Yesu alikubali ubinadamu wakati jamii ilikuwa imedhoofishwa kwa miaka 4000 ya dhambi. Yesu alichukua ubinadamu wakati gani? Wakati anazaliwa ndipo alipochukua ubinadamu. Kwa hiyo ni sawa sana kusema kwamba wakati Yesu anazaliwa, anasema jamii ilikuwa ya ubinadamu ulikuwa jamii ilikuwa imedhoofishwa, yani jamii ya wanadamu ilikuwa imedhoofishwa kwa miaka 4000 ya dhambi. Aha, angalia nukuu nyingine inatoka Confrontation sura ukurasa wa 32 paragrafu ya kwanza, unaiona kwenye skrini yako. Nabii anasema hivi, Kristo katika jangwa la majaribu alisimama katika nafasi ya Adamu ili kubeba mtihani ambao Adamu alishindwa kuvumilia. Angalia maandishi hayo mekundu. Hapa Kristo alishinda kwa niaba ya mwenye dhambi miaka 4000.
baada ya Adam kugeuza mgongo wake juu ya nuru ya nyumba yake. Mbona hapa napo inatajwa miaka 4000? Mbona inatajwa miaka 4000? Wakati Yesu anazaliwa miaka 4000 tangu anguko. Wakati Yesu anapitia majaribu na huo ni mwaka wa 27 pale jangwani akiwa amefunga siku 40, alimshinda, alisimama nafasi ya Adam miaka 4000 tangu anguko. Lakini angalia na hii nayo. Tumaini la Vizazi Vyote UPH 2020 sehemu ya pili sura ya 72 kwa ukumbusho wangu, ukurasa 265, Desire of Ages 652 paragrafu ya pili. Unaiona hiyo nukuu kwenye skrini yako. Nabii anasema, Kristo mwana kondoo wa Mungu asiye na waha alikuwa karibu kujitoa mwenyewe kama sadaka ya dhambi ili kukomesha mfumo wa mifano na ibada za kafara ambazo kwa muda wa miaka 4000 zililenga kwa kifo chake. Kwa hiyo tunaziona nukuu za miaka 4000 tatu hapa. Wakati Yesu anazaliwa miaka 4000 tangu anguko. Wakati Yesu anabatizwa, na ndio mwaka huo anaenda kujaribiwa, miaka 4000 tangu anguko. Wakati Yesu anakufa msalabani, miaka 4000 tangu anguko. Kwa sababu hiyo basi tupuuze miaka 6000, maana Ellen G. White hakumaanisha wakati maalum. Alitaja tu. Kwa hiyo inawezekana hata miaka 6000 inazungumzia kipindi cha jumla cha uwepo wa dhambi na utendaji wa shetani bila kujali ni miaka halisi ama la. Kwa hiyo inaweza kawa miaka halisi, pengine ikawa ni 10,000, 15,000, lakini yeye akazungumza tu katika neno moja, miaka 6000. Hivi inawezekana kweli hii kwa mtu mwenye akili tu timamu kwamba ataje miaka 6000 alafu kumbe uhalisia sio miaka 6000 ila ni kipindi chote cha uwepo wa dhambi na utendaji wa shetani? Kuna mahali hapako sawa. Je, kwa sababu ya mgongano huu ndio iwe sababu ya kuipinga na kuikataa miaka 6000? Wakati miaka 6000 ndio inatajwa kwamba mpango mkuu wa ukombozi huwa una matokeo ya kurejesha ulimwengu katika fadhila ya Mungu, na shetani amejaribu kuumiliki ulimwengu kwa miaka 6000. Kwa hiyo mpango wa ukombozi hapa unaona unafunuliwa kwa miaka 6000. Sasa je, tuipinge miaka 6000 kwa ushahidi wote uliopo kwenye Roho ya Nabii na Biblia kwa sababu ya mgongano wa hizi nukuu? Je, nani ana matatizo? Ni nabii alikosea ama sisi wasomaji ndio tuna shida? Au sisi ndio tuna shida? Jambo la kwanza utaiona kwenye skrini yako hapo. Nimeweka tu kwa ufupi. Hivyo ni vipengele muhimu 7 katika ukokotoaji wa umri wa dunia. Umri wa dunia kutoka Adam mpaka Yesu anazaliwa. Na unaweza ukatoka hapo Yesu anazaliwa mpaka sasa 2025 ukaupata umri wa dunia kwa mujibu wa Biblia. Unajua haiwezekani Mungu asitutajie umri wa dunia ndani ya Biblia wakati Mungu alijua ya kwamba watakuja wanasayansi watakaowaambia watu dunia hii ina umri wa mabilioni ya miaka. Kwa hiyo lazima Biblia iwe ina majibu kuliko wanasayansi. Hakuna swali ambalo hatutapata majibu ndani ya Biblia. Kwa hiyo tunaweza tukajua umri wa dunia ndani ya Biblia. Hapa tunataka kwa mujibu wa Biblia tuwakosoe wanasayansi na kuwaambia mmepotoka. Rudini kwenye msingi wa kweli yote na mafundisho yote na maarifa yote na sayansi yote ndani ya Biblia. Kwa hiyo ninaamini na inawezekana, na nimefanya utafiti, nimechunguza kwa muda wa kutosha, kwa kazi ngumu yenye kuchosha kutafuta kujua, je, miaka 6000 haipo ndani ya Biblia? Je, kwa mujibu wa Biblia tangu uumbaji mpaka sasa 2025 dunia ina umri wa miaka mingapi? Kutokea hapo ndipo tunaanza kutegua sasa mtego wa zile nukuu tatu zote zinazotaja miaka 4000, miaka 4000, miaka 4000. Ufumbuzi uko wapi? Kwa sababu ninaamini hivi, maandishi ya Ellen G. White ni nuru ndogo, Biblia ni nuru kubwa. Na hivyo kwa kuwa nabii yeye aliinuliwa ili kuturudisha kwenye maandiko, hawezi akaandika chochote ambacho hakiko kwenye Biblia, ama hawezi akaandika kile ambacho kinapingana na Biblia. Kwa Ellen G. White kutaja miaka 6000, lazima tutaiona miaka 6000 kwenye Biblia.
Kama haipo kwenye Biblia, maana yake Ellen G. White sio nabii wa Mungu, ameandika kitu ambacho hakipo kwenye Biblia. Kwa hiyo kama ni nabii wa Mungu, maana yake lazima apatane na Biblia, na tunaamini ni nabii wa Mungu kwa sababu anapatana na Biblia. Kwa hiyo ukichunguza kwenye Biblia miaka 6,000 unaipata. Sasa angalia, tazama skrini yako hapo. Kuna kipengele cha kwanza ni miaka 1558. Kipengele cha pili ni miaka 450. Tunajumlisha na kipengele cha tatu miaka 505. Tunajumlisha na kipengele cha nne miaka 476. Tunajumlisha na kipengele cha tatu miaka 414. Cha tano hicho. Kipengele cha kwanza ni miaka 1558, tunajumlisha kipengele cha pili miaka 450, tunajumlisha kipengele cha tatu miaka 505, tunajumlisha kipengele cha nne miaka 476, tunajumlisha kipengele cha tano miaka 414, tunajumlisha kipengele cha sita miaka 70, tunajumlisha kipengele cha saba miaka 532. Tunapata jumla ya miaka 4005 mpaka Yesu anazaliwa. Vipengele hivyo ni vipi sasa? Kipengele cha kwanza tunaangalia umri wa kupata watoto, ndipo tunapojumlisha tunapata kumbe kutoka hapa mpaka hapa ilikuwa ni muda miaka fulani iliyopita. Kwa hiyo tunaanzia Adam mpaka kwa Shem, mpaka kuzaliwa kwa Shem inaleta kipengele cha kwanza miaka 1558. Kutoka pale, kutoka kwa Shemu mpaka kwa Tera wakati anazaliwa Ibrahimu, tunapata jumla ya miaka 450. Kipengele cha tatu, kutoka ahadi inapotolewa kwa Ibrahimu mpaka sheria inapotolewa pale mlima Sinai ni miaka 505. Kutoka pale sheria inatolewa mlima Sinai mpaka Suleiman anapoanza kutawala mwaka wake wa kwanza ni miaka 476 iliyokuwa imepita. Kutoka mwaka wa kwanza wa Suleiman kutawala mpaka uhamisho wa kwanza wa Babeli, wanapelekwa uhamishoni, ilipita miaka 414. Kutoka uhamisho wa kwanza mpaka miaka 70 ya kukaa uhamishoni tunapata miaka 70. Inapoisha miaka 70 kuna miaka 532 mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo kutoka Adam, kutoka uumbaji mpaka Yesu anazaliwa ni miaka 4005 tu kwa mujibu wa Biblia. Kwa mujibu wa Biblia. Sasa ukihitaji uchambuzi huu, ufafanuzi huu, njia rahisi ni hivi. Chukua hii namba yangu iandike, ni namba ya WhatsApp. Nitumie ujumbe kwa WhatsApp kwamba ninaomba ufafanuzi wa miaka 6,000 katika Biblia. Nitakutumia PDF document kwa haraka sana. Namba ni hii: 0762 87 28 30. 0762 87 28 30. Kwa namba hii unitumie ujumbe WhatsApp. Ukiona haunipati pengine ikawa na shida, nitumie message ya kawaida, tutawasiliana. Nitakutumia uchambuzi. Ili tuokoe muda, twende kwenye mada yetu ya saa kuu ya wakati. Kutoka Adamu mpaka Yesu anazaliwa ilipita miaka 4005. Hilo la muhimu na liweke kichwani katika kujifunza kwetu. Jambo la pili, jambo lingine, tusome Luka 3 mstari wa 23. Angalia skrini yako hapo. Luka 3:23. Naye Yesu mwenyewe alipoanza kufundisha alikuwa amepata umri wake kama miaka 30, akidhaniwa kuwa ni mwana wa Yusufu wa Eli. Sasa Yesu alianza kufundisha wakati gani? Alianza kufundisha, huduma yake inaanza baada ya Masihi kutiwa mafuta. Alipobatizwa ndipo akapelekwa jangwani kujaribiwa siku 40, alipelekwa na Roho. Alipotoka jangwani ndipo akaenda Nazareti alipolelewa, akapewa chuo cha Nabii Isaya, akafungua mahali, akatafuta mahali palipoandikwa Roho ya Bwana juu yangu, amenitia mafuta kuhubiri maskini habari njema. Ndipo aliposoma, na baada ya hapo akaendelea na huduma yake. Kwa hiyo Yesu kuanza kufundisha alianza mwaka wa 27, mwaka wa kubatizwa kwake. Kwa hiyo Yesu anabatizwa mwaka wa 27, alikuwa na umri wa miaka 30. Jambo la kwanza la kuzingatia, tangu Adamu mpaka Yesu anazaliwa, tangu uumbaji mpaka Yesu anazaliwa ilipita miaka 4500. Jambo la pili la kuzingatia katika uchambuzi wetu, Yesu alibatizwa mwaka wa 27 akiwa na umri wa miaka 30. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 45, angalia kwenye skrini yako.
Wakorinto wa kwanza 15, 45, 47 mpaka 49. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adamu akawa nafsi iliyo hai, Adamu wa mwisho ni roho yenye kuhuisha. Mtu wa kwanza atoka katika nchi, ni wa udongo. Mtu wa pili atoka mbinguni. Kama alivyo yeye wa udongo, ndivyo walivyo walio wa udongo, na kama alivyo yeye wa mbinguni, ndivyo walivyo walio wa mbinguni. Na kama tulivyoichukua sura yake yule wa udongo, kadhalika tutaichukua sura yake yeye aliye wa mbinguni. Nini nataka kusisitiza hapa? Yesu ni Adamu wa pili. Na kwa mujibu wa unabii wa Biblia, Yesu anatimiza vigezo vyote vya vile vilivyoelezwa katika Agano la Kale. Kama alivyotimiza kigezo cha Pasaka, kama alivyotimiza kigezo cha yule kondoo wa Pasaka, wa sadaka, wa kafara, Yesu anatimiza vigezo vyote. Kwa hiyo Adamu wa kwanza lazima afanane na Adamu wa pili. Kama Yesu alibatizwa akiwa na miaka 30, ndipo sasa akasimama katika jangwa la majaribu nafasi ya Adamu, na yeye anasimama kama Adamu wa pili. Maana yake lazima Yesu alisimama nafasi ya Adamu akiwa na umri huo huo sawa kama alivyokuwa nao Adamu wa kwanza. Hakuwezi kuwa na mpishano. Lazima ili abebe sifa za Adamu wa kwanza, lazima afanane na Adamu huyu wa kwanza hata katika umri. Maana Adamu wakati amefika umri fulani alianguka dhambini. Yesu lazima afike umri ule ule wa Adamu ndipo asimame nafasi ya Adamu pale aliposhindwa. Hapa inatupa ufumbuzi kwamba kumbe tangu anguko mpaka Adamu anaanguka, tangu uumbaji mpaka Adamu anaanguka kuna tofauti ya miaka 30. Unafikiri kwa nini umri wa kubatizwa kwa Yesu ulitajwa kwamba alibatizwa na miaka 30? Sio bahati mbaya. Hakuna kilichoandikwa kwa bahati mbaya kwenye Biblia. Kachunguze, kamuulize Mungu kwa maombi na utayapata majibu. Mungu atakufunulia ukweli huu. Kwa hicho ni kipengele cha tatu. Cha kwanza, tangu Adamu, tangu uumbaji mpaka kuzaliwa kwa Yesu ilipita miaka 4500. Cha pili, Yesu alibatizwa akiwa na umri wa miaka 30. Cha tatu, Yesu anasimama nafasi ya Adamu wa kwanza. Kwa hiyo lazima afanane na Adamu wa kwanza. Kwa hiyo tunapata utofauti hapa tangu uumbaji mpaka anguko miaka 30. Maana Yesu tangu kuzaliwa kwake mpaka anabatizwa miaka 30. Alipokuwa na umri huo huo kama Adamu wa kwanza, yeye akasimama nafasi ya Adamu wa kwanza. Aliposhindwa yeye akashinda katika jangwa la majaribu. Hilo la kuzingatia. Kwa hiyo basi, toka uumbaji hadi kuzaliwa kwa Yesu miaka 4500. Tazama kwenye skrini yako hapo. Tazama kwenye skrini yako. Toka uumbaji hadi kuzaliwa kwa Yesu miaka 4500. Toka kuzaliwa kwa Yesu hadi ubatizo wake miaka 30. Kwa hiyo 4500 jumlisha 30 unapata 4035. Tangu uumbaji mpaka Yesu anabatizwa ilipita miaka 4035. Na kutoka ubatizo wa Yesu mpaka kifo chake kuna utofauti wa miaka 3.5. Kwa hiyo miaka 4035 wakati Yesu anabatizwa jumlisha miaka 3.5 inatuleta kwenye miaka 4038 na nusu. Kwa hiyo tangu uumbaji mpaka Yesu anakufa msalabani miaka 4038.5 ama na nusu tu ndiyo ilikuwa imepita. Sasa angalia. Hapa ndipo tunapata ufumbuzi sasa. Kwa nini nabii alitumia nukuu miaka 4000 wakati Yesu anachukua binadamu, miaka 4000 wakati Yesu anabatizwa, miaka 4000 wakati Yesu anakufa msalabani? Iko hivi, tuanze kipengele cha kwanza, wakati Yesu anachukua binadamu. Unaona kwenye skrini yako hapo, toka anguko hadi Yesu kuzaliwa. Sasa kuna miaka 30 ambayo tangu uumbaji mpaka anguko tunaitoa hapo ili tupate miaka halisi toka anguko mpaka Yesu anazaliwa. Maana nukuu za miaka 4000 zinataja Yesu wakati anachukua binadamu, jamii ya wanadamu ilikuwa imedhoofishwa kwa miaka 4000. Maana yake inaanzia anguko mpaka Yesu anazaliwa, nabii anataja miaka 4000. Na anapotaja tangu kusimama nafasi ya Adamu, pia anataja tangu anguko mpaka nafasi ya Adamu miaka 4000. Anapotaja kufa msalabani miaka 4000, anataja tangu anguko mpaka kufa kwa Yesu msalabani. Kwa Kwa hiyo lazima tupate majibu. Je, tangu anguko, tangu uumbaji mpaka anguko ilipita miaka mingapi? Jibu ni kwamba ilipita miaka 30, kwa sababu Yesu anasimama kwenye jangwa mwaka wa 27, anasimama nafasi ya Adam akiwa na umri wa miaka 30. Kwa kuwa yeye ni Adamu wa pili, lazima afanane na Adamu wa kwanza. Kwa hiyo Adamu wa kwanza wakati anaanguka alikuwa na umri huo huo wa miaka 30. Kwa hiyo sasa tunafanya hivi kimahesabu. Wakati Yesu anazaliwa, tangu uumbaji mpaka anazaliwa ilipita miaka 4500. Kwa hiyo tunatoa miaka 30 ili tupate miaka halisi wakati Yesu anazaliwa, miaka iliyotimia kutoka anguko mpaka Yesu anazaliwa. Sasa nitakuja kwenye ubao hapa, tusogee kwenye ubao, fuatana nami kwenye ubao nifanye hayo mahesabu hapa. Zingatia hili kama tulivyotangulia kuona, wakati Yesu anazaliwa, toka uumbaji mpaka kuzaliwa kwa Yesu ilipita miaka 4500. Sasa tunataka kujua kutoka anguko mpaka Yesu anazaliwa ilikuwa imepita miaka mingapi? Kwa lazima tujue miaka kabla, miaka ambayo Adamu aliishi katika utakatifu na amani kabla ya anguko, ambayo ni miaka 30. Kwa hiyo tunatoa miaka 30. Hii miaka 30 tumeipata wapi? Ufumbuzi upo kwenye kitabu cha Luka. Wakati Yesu anabatizwa alikuwa na umri wa miaka 30 na anasimama nafasi ya Adamu wa kwanza, yeye ni Adamu wa pili. Kwa lazima afanane kwa sifa na Adamu wa kwanza. Kwa vivyo hivyo, wakati Adamu wa kwanza anashindwa alikuwa na umri huo huo. Yesu wakati ametimiza umri kama huo akashinda nafasi ya Adamu. Kwa hiyo miaka 30. Hapa tunapata miaka mingapi? Inabaki miaka 3975 kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo wakati Yesu anazaliwa, kutoka anguko mpaka Yesu anazaliwa ilipita miaka 3975. Sasa kwa nini nabii ataje wakati Yesu anazaliwa toka anguko ilipita miaka 4000? Kuna utofauti wa miaka 25 hapa. Kutoka 3975 kuna utofauti wa miaka 25 ili itimie 4000. Sasa angalia hii 25 ni asilimia ngapi katika hiyo 4000? Ni asilimia ngapi? Tunafanya hivi. Tunachukua kimahesabu ili tutafute asilimia. Unachukua hii 25 katika 4000, gawa kwa 4000, uzidishe mara 100, tunatafuta asilimia mara asilimia 100. Majibu utakayopata ni sawasawa na 0.625 asilimia. Kwa hiyo 25 hii iliyopungua kutoka kwa 3975 ili itimize 4000 ni asilimia 0.6, hata asilimia 1 haijafika. Kwa hiyo katika 25 kwenye 4000 ni kakitu kadogo. Kwa hiyo nabii yeye akaishia tu kusema kwa jumla kwamba ilipita miaka 4000. Kwa hiyo nabii alikuwa yuko sahihi kimahesabu. Kwa makadirio ni 4000 tu, tofauti ni miaka 25 tu. Kwa hiyo miaka 4000 tu, miaka asilimia 0.6, kwa hiyo ni miaka 4000. Kwa hiyo ndio maana nabii ile nukuu anasema wakati Yesu anachukua ubinadamu, dunia ilikuwa imesha, jamii ilikuwa imeshaharibika miaka 4000 toka anguko. Kwa hiyo ukitafuta hii miaka 3975 ni sawasawa na asilimia 99.3 na mapointi huko, asilimia 99. Sasa kama asilimia 99.3, si tayari unaona kabisa hapa ni karibia kwenye 100. Ndio maana nabii yeye akaishia kusema tu miaka 4000. Kwa hiyo sio shida, sio nukuu za Ellen G. White. Shida ni sisi wasomaji Hasa pale tunapotafuta sababu ya kuipinga miaka 6,000. Niseme hivi, miaka 6,000 utaipinga, utaikataa, lakini kuna ushahidi wa kina mno kwenye maandiko. Ifike mahali tumheshimu Mungu na tulikubali neno lake. Tusitumie vigezo dhaifu kupinga. Miaka 6,000 ni ujumbe wetu. Miaka 6,000 ni saa kuu ya wakati. Na tunaona kwenye mpango wa ukombozi patakatifu unafunuliwa miaka 6,000. Tutaikwepea wapi? Hilo ni la kwanza. Sasa tuangalie mahesabu katika ile nukuu ya pili. Mahesabu wakati Yesu anabatizwa. Ninafuta hapa ili tuendelee sasa na mahesabu hayo. Tuone mambo haya jinsi yalivyo tunapoangalia somo hili la saa kuu ya wakati. Aha. Wakati Yesu anazaliwa, wakati Yesu anazaliwa ilipita miaka 4,500 kutoka anguko. Lakini wakati Yesu anabatizwa alikuwa na umri wa miaka 30, kwa hiyo tunajumlisha miaka 30 sawa sawa na miaka 435. Hii ni toka uumbaji na sio toka anguko. Miaka 435 kutoka uumbaji mpaka Yesu anabatizwa. Kwa kuwa kuna tofauti ya miaka 30 kutoka uumbaji mpaka anguko, ili tupate umri tupate miaka halisi iliyopita tangu anguko mpaka Yesu anabatizwa, tunatoa 30. Ukitoa 30 unapata 4,005. Kwa hiyo mwaka wa 27 AD Yesu anabatizwa, toka anguko ilikuwa imepita miaka 4,500. Ukiitafuta kutoka uumbaji ni 4,035. Kutoka anguko ni miaka 4,500. Sasa angalia, iliyozidi hapa kwenye 4,000 ni 5. 5 ni kitu gani kwenye 4,000? Ukiitafuta asilimia, chukua hii 5 gawa kwa 4,000 zidisha kwa 100, tunatafuta asilimia. Unatumia na wewe unaona hapo, utafanya mahesabu kwenye simu, kwenye kalkuleta yako, ni sawasawa na asilimia 0.125. Asilimia 0.125. Ukiitafuta miaka 4,500 kwenye asilimia ni asilimia 100.125. Sasa hiki ni kitu gani? Hii ni sawa tu na asilimia 100. Hii asilimia 0 ni kitu gani? Ni kama hamna kitu. Kwa hiyo nabii yeye hana makosa kwenye nukuu zake, ni miaka 4,500. Hii akaishia tu kusema kwa jumla miaka 4,000 kutoka anguko mpaka Yesu anasimama kwenye jangwa la majaribu ilipita miaka 4,000. Nukuu ya Ellen G. White haina tatizo lolote. Shida ni sisi wasomaji hatutaki kujichosha na kuchunguza. Tunapoona mahali ambapo kana kwamba pana mgongano, hatutaki kumuuliza Mungu aliyetoa mafunuo hayo. Hivi kwa mfano, ukikuta nukuu, ukikuta kwenye maandiko kunaonekana kama vile kuna mgongano, unaishia kusema kwamba Biblia sicho kitabu cha kuaminika, ama unatakiwa ufanye utafiti hapa maana yake nini? Nukuu kwa nukuu, andiko kwa andiko, ili utafute muktadha, upate maana iliyokusudiwa. Huko si ndio usomaji wetu wa huku kidogo na huku kidogo? Ila tunapotaka kutetea hoja fulani, tunatumia maandiko vibaya, tunazitumia zinukuu za miaka 4,000 za Ellen G. White kupinga, na tunawatumia watu na wengine ni wachungaji, wasomi, tunawaambia watu achaneni na miaka 6,000. Unaona hata hapa nabii mwenyewe anasema miaka 4,000 wakati anachukua binadamu, miaka 4,000 wakati anasimama kwenye jangwa la majaribu, miaka 4,000 wakati anakufa msalabani. Kwa hiyo nabii hakumaanisha miaka 6,000 ama wala miaka 4,000 katika muda halisi, alitaja tu kwa swala la jumla. Hivi ni kweli katika mtu, kwa mtu mwenye akili inayofikiri vizuri, hiyo hoja kweli ina mashiko? Kwa hiyo ukichunguza hapa, nabii hakuwa na shida wakati anataja miaka 4,000 wakati Yesu anachukua binadamu ilikuwa imepita miaka 3975 tangu anguko.
Ni sawa sawa na asilimia 99 point, ambayo sasa pointi 3, ambayo hiyo sasa ni kama tu useme asilimia 100. Ni sawa na kusema tu miaka 4000. Kwa hiyo nabii hakukosea aliposema miaka 4000 wakati anabatizwa, wakati anasimama kwenye jangwa la majaribu, ilikuwa imepita imeongezeka mitano tu, kwa 4005 kutoka anguko. Tofauti ni ndogo sana. Hii ni kipengele cha pili. Sasa tuangalie ile ya wakati Yesu anakufa msalabani. Ilipita miaka mingapi? Wakati fulani unabii unahitaji kufanya mahesabu. Na haya ni mahesabu tu ya kujumlisha, kutoa, kugawanya, kuzidisha, ni magazi juto tu, wala sio mahesabu magumu. Wakati Yesu anakufa msalabani, zingatia hili. Wakati Yesu anabatizwa ilipita miaka 4005 kutoka anguko, sio kutoka uumbaji. Na kuna kutoka ubatizo wa Yesu mpaka kifo cha Yesu kuna utofauti wa miaka 3.5. Kwa hiyo tunajumlisha 3.5, tunapata 4008.5. Kutoka anguko mpaka Yesu anakufa msalabani ilipita miaka 4800 na nusu hapo. Sasa hii 8.5 iliyoongezeka hapa ni asilimia ngapi? Ukiangalia asilimia ni asilimia 0.21125. Ni asilimia hii 8.5 ni sawasawa na asilimia 0.2125. Hizo asilimia 0.2125. Na hii ukiitafuta 4800 ni sawasawa na asilimia ngapi? Na 4800 na nusu ni sawasawa na asilimia ngapi? Kwa kimahesabu ni asilimia 100, ni asilimia 100.2125. Ndivyo hivyo. Kwa hiyo ni asilimia 100 tu. Kilichoongezeka ni kidogo. Kwa hiyo nabii akaishia kusema kwamba wakati Yesu anakufa msalabani ilipita miaka 4000. Hakushughulika na hivi vipointi pointi vidogo hivi. Kwa hiyo nabii nukuu zake hazina matatizo. Tatizo liko kwetu sisi wasomaji, hatutaki kujichosha kuchunguza. Sasa ngoja turudi tuendelee. Sasa tusome katika kitabu cha Wazee na Manabii. Ni sehemu ya kwanza. Kitabu cha Wazee na Manabii sehemu ya kwanza, sura ya 29, uadui wa shetani dhidi ya sheria, ukurasa wa 355 hadi 356. Kiingereza ni PP 342, paragrafu ya kwanza. Hiki ni kitabu cha UPH, Ufunuo Publishing House. UPH kama kinavyoonekana hapo. Situmii kitabu ambacho hakijatoka kwa vituo vyetu vya uchapaji. Hiki kutoka UPH. Ukurasa 355 imeandikwa hivi: mpango mkuu wa ukombozi huwa na matokeo ya kurejesha ulimwengu kikamilifu katika fadhila ya Mungu. Vitu vyote vilivyopotezwa kwa sababu ya dhambi vinarejeshwa. Si mwanadamu peke yake, bali dunia pia inakombolewa ili kuwa makazi ya uaminifu milele. Kwa muda wa miaka 6,000 shetani amepambana ili kudumisha umiliki wa dunia. Natajwa miaka 6,000. Kwa mpango mkuu wa ukombozi huwa una matokeo ya kurejesha ulimwengu katika fadhila ya Mungu. Shetani amejitahidi kumiliki miaka 6,000. Miaka 6,000 kutokea hapo tangu anguko mpaka ukomo wake utakapofika ni miaka 6,000. Ni miaka 6,000. Tumaini, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ile ya pili. Nachukua kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote sehemu ya pili. Kuna sehemu ya kwanza na sehemu ya pili. Hiki hapa. Naona nembo hapa nyuma ni UPH, Ufunuo Publishing House. Situmii kitabu ambacho hakijatoka Ufunuo. Vyote ni vitabu vyetu. Kazi yangu ni kukuonesha inapatikana wapi.
Ukurasa wa 21 ni sura ile ya 45 kuashiria msalaba. Ukurasa wa 21. DA Desire of Ages ni 413 paragrafu ya 4. Ukurasa wa 21 imeandikwa hivi hapa: kwa miaka 6,000 imani imejengwa juu ya Kristo. Kwa miaka 6,000 mafuriko na dhoruba za ghadhabu ya shetani vimepiga kwenye mwamba wa wokovu wetu, lakini unasimama bila kutikisika. Unaposema imani imejengwa juu ya Kristo, wapi tunaiona hiyo imani iliyojengwa juu ya Kristo? Patakatifu na mpango wa ukombozi. Aha. Kwa hiyo mafuriko na dhoruba za shetani zimepiga juu ya mwamba wa wokovu wetu, akipambana na patakatifu. Na wakati Mungu akifunua mpango wake wa ukombozi katika patakatifu, anasema kwa miaka 6,000. Kwa hiyo mpango wa ukombozi umefungwa ndani ya wakati. Wakati huo ni miaka 6,000. Kwa hiyo saa kuu ya wakati ni miaka 6,000. Na kwa nini sasa watu ndio Mungu anawainua waelewe ujumbe wa miaka 6,000? Ujumbe huu wa miaka 6,000 ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa, kwa sababu unaenda sambamba na kutuonesha muda umeisha, Yesu anakuja. Kwa hiyo unatusukuma kuwaeleza watu ukweli wa muda kuisha na kwamba Yesu anakuja, na sasa wafanye nini? Ndipo wanarudishwa kwenye ukweli wa sasa. Fanyeni hivi, rudini patakatifu, katika mada patakatifu na katika uhusiano na 2300, ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili, ujumbe wa malaika wa tatu. Miaka 6,000 inatusaidia kujua muda umeisha na namna ambavyo muda mfupi uliobaki wa kupeleka ujumbe ambao ni ukweli wa sasa. Kwa hiyo ni sehemu kabisa ya ukweli wa sasa, ni ujumbe wetu. Kwa hiyo mpango wa ukombozi umefungwa ndani ya wakati. Kwa hiyo miaka 6,000, 4,000 kuanzia hapa Yesu alipokufa msalabani, ambapo tangu anguko ilipita kama tulivyoona hapo, ilipita miaka 4,800.5, jumlisha 2,000 inatuleta mpaka 2031. Dunia ikiwa tangu anguko imepita miaka 6,805, na ndiyo sababu ya nukuu zinazosema kwamba zaidi ya miaka 6,000, zaidi ya miaka 6,000. Sio bahati mbaya, sababu ni hiyo. Zaidi ni miaka 8 na nusu, haifiki 9, inakaribia 9 hapo, haivuki hapo. Kwa hiyo mpaka pambano linapoisha, tangu anguko itapita miaka 6,805 na miezi 5 na nusu, miaka 6,000 na miaka 8 na miezi 5. Kwa hiyo tunaanzia wapi sasa kuchukua 4,000 na kujumlisha 2,000? Ni kutokea hapa, maana hapa ndipo Yesu jua la haki lilipochomoza, na hapa 2031 jua la haki litazama. Jua la haki litazama. Angalia hii kitabu cha Pambano Kuu sura ya 42, mwisho wa pambano, ukurasa wa 554, Kiingereza ni GC 673, paragrafu ya pili. Nachukua kitabu hicho cha Pambano Kuu hiki hapa, kama unavyoona hapo nyuma nembo ni UPH. Ni kitabu chetu, sura ya 42, sura ya mwisho kabisa, ukurasa 554. Inasema hivi: kazi ya shetani ya uharibifu imefika kikomo milele. Kwa miaka 6,000 ametekeleza mapenzi yake, akiijaza dunia kwa misiba na kuleta huzuni katika ulimwengu wote. Uumbaji wote umekuwa ukiugua na kutaabika kwa pamoja kwa sababu ya maumivu. Sasa viumbe wa Mungu wamekombolewa milele na kuwa mbali kabisa na uwepo wake na majaribu yake. Dunia yote inastarehe na kutulia. Hata wenye haki huanzilisha kuimba. Isaya 14 mstari wa 7. Sasa hii sura ya 42 ni mwisho wa pambano. Sasa Ellen G. White analielezea pambano likiwa limeisha. Na ukisoma sura hii mwisho wa pambano, hii sura ni baada ya miaka 1,000 mbinguni Kile kitakachotokea baada ya miaka 1000, ndio sura ya 42 ya kitabu cha Pambano Kuu inavyoeleza. Na wakati waovu wameangamizwa na shetani na malaika zake wameangamizwa, sasa anapoumba mbingu mpya na nchi mpya, hapo ndo yanayoelezwa hayo. Sasa nabii anasema hivi, pambano limeisha. Sasa shetani alikuwa, kazi ya shetani ya uharibifu imefika kikomo milele. Kumbuka, shetani kwenye miaka 1000 watakatifu tukiwa mbinguni, shetani hayupo kwenye uharibifu, ametiwa kifungoni, amewekwa, amestaafishwa kazi yake kwa muda. Kwa hiyo hakuna uharibifu tena shetani anaweza kuufanya. Uharibifu wake unakomea miaka 6000. Sasa nabii anatuambia pambano lilikiwa limeisha, anasema huyu shetani ambaye ameangamizwa, kazi yake ya uharibifu imefika kikomo milele. Kwa miaka 6000 ametekeleza mapenzi yake, akiijaza dunia kwa misiba na kuleta huzuni katika ulimwengu wote. Kwa hiyo Ellen G. White wakati anaandika haya alikuwa na uelewa kabisa ya kwamba pambano kuu ukomo wake ni miaka 6000. Shida iko kwa wasomi wa theolojia wa siku hizi ambao wanaweka roho ya unabii pembeni, wanabaki na kiburi cha elimu. Mimi sasa hivi msomi wangu wa theolojia ni Ellen G. White. Ni kwa sababu mwandishi, kwa mujibu wa roho ya unabii, mwandishi wa Biblia na roho ya unabii ni mmoja, Roho Mtakatifu. Huyu mama aliandika akiwa amevuviwa. Sasa niache kumsikiliza aliyevuviwa, nimsikilize msomi mwingine. Hata hivyo, nina uhakika gani kwamba kweli huyu ni msomi ambaye amejitoa kwa kazi ya Mungu? Je, sio pandikizi? Sio wale waliojiingiza kwa siri au wale walioingizwa kwa siri? Haijaandikwa kwenye Yuda 1 mstari wa 4, wako wengine wajiingizao kwa siri. Haijaandikwa kwenye Wagalatia 2:4, wako wengine waingizwao kwa siri. Sasa kwa nini mimi niweke imani kwa wasomi wakati anachokisema kinapingana na roho ya unabii, kinapingana na Biblia? Nikirudi kwenye Biblia ninaiona miaka 6000. Sasa angalia, uone mambo haya jinsi yalivyo. Narudi kwenye ubao hapa nikueleze kitu kipengele cha mwisho hapa tunapomalizia saa kuu ya wakati. Tunarudi kwenye ubao. Sasa ikiwa tangu uumbaji mpaka Yesu anazaliwa ilipita miaka 4500. Hii ni ukokotoaji wa kwenye Biblia. Sasa kutoka Yesu anazaliwa mpaka sasa, au kutoka uumbaji mpaka sasa, dunia ina umri wa miaka mingapi? Yesu alizaliwa mwaka 4 BC. Hii ni kabla ya miaka ya kupanda. Sasa ni 2025. 2025 imeanza kuhesabika kwenye moja kupanda. Yaani iko hivi, tuchukulie mfano 5, miaka inarudi nyuma, unakuja 4, unakuja 3, unakuja 2, unakuja 1, alafu unakuja 0, alafu tunaanza kupanda 1, tunapanda 2, tunapanda 3, kuendelea. Sasa miaka 2025 ilianza kuhesabiwa hapa kwenye 1, 2, 3. Na Yesu alizaliwa hapa kabla ya miaka hii kupanda. Kwa hiyo kuna mwaka mmoja huu, kuna mwaka 2 huu, kuna mwaka 3 wa 3, kuna mwaka wa 4. Kwa hiyo kuna miaka 4 hapa ambayo iko hewani. Kwa hiyo tupate umri miaka halisi kutoka kuzaliwa kwa Yesu mwaka ule 4 BC mpaka sasa 2029, tunapaswa kufanya hivi. Tunachukua 2025 tujumlishe 4 ambayo iko hapa ambayo haijahesabika hapa. Nafikiri unaelewa hayo mahesabu. Tutapata 2029. Kwa kiuhalisia mwaka huu wa 2025 ni sawasawa na miaka 2029 kutoka Yesu alipozaliwa mwaka 4 BC. Miaka 2029. 2025 jumlisha 4 ambayo haiko kwenye mahesabu, tunapata miaka halisi 2029 hapo. Sasa basi 2029 kutoka anguko mpaka Yesu anazaliwa ilipita miaka 4500. 4500 jumlisha 2029 kutoka Yesu anazaliwa mpaka sasa 2025 tutapata hivi 4500 kutoka uumbaji mpaka kuzaliwa kwa Yesu jumlisha miaka kutoka kuzaliwa kwa Yesu mpaka sasa 2025, Ukijumlisha hapa unapata jumla ya miaka 6034. Kwa mujibu wa Biblia, kutoka uumbaji mpaka mwaka 2025 ni miaka 6034 tu iliyopita. Wanasayansi tunaweka pembeni, wasomi wa dunia tunaweka pembeni, hatutaki porojo zao. Dunia ina miaka mamilioni, ni uongo mtupu. Na shetani alikuwa anataka kuwapoteza watu wasielewe umri wa dunia, wasijue ya kwamba miaka yake ya utendaji kazi ni mingapi, ili watu wajue dunia ina miaka mingi, aendelee kuwadanganya wafu washtukizwe ghafla muda umeisha. Maana yeye shetani anajua ya kuwa wakati wake ni mchache. Swali, amewezaje kujua wakati kama hauko kwenye Biblia? Yaani shetani afunuliwe, sisi tusiujue, ni uongo wa shetani. 6034 tangu uumbaji mpaka 2025 imepita miaka 6034. Sasa angalia mahesabu haya, fuatana nami tunavyochunguza hapa tena. Kutoka uumbaji mpaka sasa 2025 imepita miaka 6034 tu, umri wa dunia. Toka uumbaji mpaka anguko ilipita miaka 30. Tunatoa 30 ili tuitafute miaka ya kutoka anguko mpaka sasa 2025 imepita mingapi? Tunatoa 30. Tunapata 6004. Kutoka anguko mpaka sasa 2025 ni miaka 6004. Kumbuka Yesu anakufa mwaka wa 31, kuna miaka 2000 kwa mujibu wa manuscript release, gombo la kwanza, ukurasa 355 paragrafu ya kwanza. Naamini kwenye unaiona hapo manuscript release, gombo la kwanza, manuscript release, ukurasa 355 paragrafu ya kwanza. Hii nukuu pia iko kwenye selected messages hii. Kwa hiyo unaweza ukaifuatilia hii. Kuna miaka 2000. Sasa kutoka 31 jumlisha miaka 2000 inatuleta 2031. Kwa hiyo sasa kama mpaka 2025 ni miaka 6004, tunafanyeje? Kutoka 2025, 2031, fanya hivi tu mahesabu. 2031 toa 2025. Unapata miaka mingapi hapa? Hapa inatuletea jibu miaka kama miaka 6. Lakini haifiki 6. Kumbuka huu 2025 tuko mwishoni mwa mwaka. Kwa hivyo kama vile miaka mitano na nusu. Ukiileta hapa kwenye 6005 na 4 hapa, jumlisha miaka hiyo mitano iliyobaki na kidogo, inatuleta kwenye 6009. Hiyo ndiyo maana ya Ellen G. White kusema zile nukuu zingine nilikutana nazo kama 4. Wengine wanasema ni makosa ya kuhamisha kunukuu. Sio kweli, haiwezekani nukuu zaidi ya moja ikawa hivyo. Nabii anasema zaidi ya miaka 6000, over 6000 years ambayo shetani amepewa zaidi ya miaka 6000. Ndio hiyo inatuleta kwenye 6000. Hapa tujumlisha tu 5 tuseme na nusu, inatuleta kwenye 6009 hapo na kidogo. Kwa hiyo angalia, piga mahesabu, utagundua ya kwamba muda umeisha. Hatuwezi kwenda zaidi ya hapo, ni lazima Mikaeli asimame. Kwa hiyo muda umeisha, muda umeisha. Tazama mtu wa Mungu, turudi kwenye bango hapa kidogo, turudi kwenye bango hapa. Yesu anakufa msalabani. Hii ni saa kuu ya wakati. Ilipita miaka 4000 na kiuhalisia toka anguko ni 4008 na miezi 5. Mwaka huo wa 31 Yesu alipaa mbinguni. Nabii kwa mujibu wa manuscript release gombo la kwanza ukurasa 355 paragrafu ya kwanza, kuna miaka 2000. Hii miaka 2000 unaipata kwenye Hosea pia sura ya 6 mstari wa 2. Siku mbili na siku ya tatu atatuleta mbele zake. Siku ya tatu ndo miaka 1000 tutakuwa mbinguni. Kumbuka Petro wa pili 3:8, kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000 na miaka 1000 kama siku moja. Zaburi ya 90 mstari wa 4 imeeleza hivyo. Kwa hiyo hapo Hosea 6:2 ndicho inachosema sawasawa na manuscript release gombo la kwanza ukurasa 355 paragrafu ya kwanza. Wanaosema Hosea 6:2 haimaanishi miaka 2000, Ellen G. White anatusaidia kuelewa kwamba aha, manuscript release, gombo la kwanza, ukurasa 355, paragrafu ya kwanza inatuambia miaka 2000. Na ndicho hicho ambacho Hosea inasema siku mbili. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 8 inatuambia miaka inatuambia mwaka mmoja ni kama siku moja, siku moja ni kama miaka 1000. Kwa hiyo tumepata ufumbuzi ni miaka 2000, inatuleta 2031. Na hiyo pia inatusaidia kuelewa Pambano Kuu imetufafanulia. Chumba cha kwanza Yesu alihudumu miaka 1813. Chumba cha pili miaka 187. Mpaka sasa imetumika miaka 181. Imebaki miaka 6. Imebaki miaka 6. Muda umeisha. Muda umeisha. Na hiyo miaka 6 sio yetu yote. Kuna miaka 3.5 ni wa mataifa. Na hata hiyo miaka 6 haijafika. Kumbuka huu ni mwisho wa mwaka. Tunazungumzia kwenye miaka 5 iliyosalia. Toa miezi 42, miaka 3.5, muda uliobaki hapo ndio muda wa rehema kwa Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo sheria ya Jumapili ya kitaifa itatangazwa muda wowote ndani ya kipindi cha mwaka mmoja na nusu, 2027. Lazima mambo yabadilike duniani na historia itabadilika kabisa. Tutaanza mchaka mchaka wa kutoka kwenye miji mikubwa na kukimbia huko mashambani na vijijini, maana neno limetuambia wazi kama Wakristo wale wa Uyahudi walipokimbilia milimani wakati chukizo la uharibifu limesimamishwa, vivyo hivyo sisi chukizo la uharibifu siku za mwisho litakaposimamishwa na taifa la Marekani, lazima tukimbilie milimani. Sasa kazi kwako unayepiga kampeni na kutaka na kupambana 2030 uje kuwa askofu wa jimbo fulani, uje kuwa askofu wa union, uje kuwa mkurugenzi, ama uende kuchunga mtaa mkubwa wa mjini Dar es Salaam au mahali popote. Swali, utachunga wapi kipindi hicho? Wako wapi wana wa Isakari? Muda umeisha. Kwa sasa wanachotakiwa watu wa Mungu waulishwe ukweli wa sasa, mada kama vile patakatifu, patakatifu katika uhusiano na 2300, patakatifu katika uhusiano na 2300, malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Huo ndio ukweli unaowafanya watu watakaswe roho, kundi liunganishwe. Huo ndio ukweli unaotupa uhakika kwa utukufu ujao. Huo ndio ukweli wa sasa unaoondoa mashaka na kutupa imani thabiti na kutuelezea, kutupatia historia ya kujua vuguvugu lililopita na msimamo wetu wa sasa ni nini. Ukweli wa sasa. Shetani anajua muda wake umeisha, anaendelea kuwapiga upofu wa Adventista wa Sabato. Ndugu zangu, tuamke, muda umeisha. Hiki ndicho kipindi cha kuhakikisha tunashinda dhambi. Wakati Yesu anatakasa patakatifu, yuko patakatifu, patakatifu, anatakasa patakatifu, mchakato wa kuondoa dhambi katika vitabu vya kumbukumbu mbinguni, huku duniani lazima watu wake tupitie hatua ya utakaso, sanctification. Lazima tuwe watakatifu, tuvishwe vazi la haki ya Kristo, la sivyo hatutamuona Mungu, kwa sababu hakuna mwenye dhambi atakayeruhusiwa kumuona Mungu. Kwa hiyo sasa wakati tunapitia utakaso huo, tunamtafuta Mungu tuishinde dhambi, tukiwa na uzoefu wa chumba cha kwanza, ushirika binafsi na Yesu, kusoma neno, kuongozwa na Roho Mtakatifu na maombi, ushirika binafsi. Wakati huo pia tunapeleka duniani, ama tunajilisha ndani ya kanisa na tunapeleka duniani ukweli wa sasa, mada kama vile patakatifu katika uhusiano na 2300 na ujumbe wa malaika wa kwanza na ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Huo ndio ukweli wa sasa. Usiwalishe watu kitu ambacho sio chakula walichoandaliwa na Mungu, na hilo ndilo jukwaa lililo imara. Usishuke kwenye jukwaa hilo. Hilo ndilo jukwaa lililo imara. Kwa hiyo saa kuu ya wakati tunaipata hapa. Wakati umefunuliwa. Naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi wetu imekwisha kuwadia. Tunaujuaje kama hujafunuliwa? Wakati upo, ndugu zangu, tuamke, muda umeisha, Yesu anakuja. Rehema inafungwa kwa Wasabato kwanza. Tuko kwenye kipindi cha hukumu ya upelelezi kwa Wasabato. Majina yanakataliwa. Jina lako likifikiwa, je, taarifa zako zikoje mbinguni? Je, imeandikwa msamaha kwenye jina lako? Ndugu zangu, tuamke. Tuamke wapendwa, muda umeisha. Niseme nini basi? Sina la zaidi ya kufanya. Mwenye hatima ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Fuatilia, kamuulize Mungu, omba na Mungu atakufunulia ukweli huu. Mungu na akubariki na Mungu atusaidie.
Kwa jina la Yesu, amina. Asante kwa kufuatilia na asante kwa kukubali kujifunza, tujifunze pamoja. Mungu akubariki. Na kabla hatujahitimisha, basi tuombe. Baba, ninakushukuru. Sifa na utukufu zikurudie. Mbariki mtazamaji. Dhambi kakome kwenye maisha yetu, tukawe washindi. Kwa jina la Yesu, amina.